Karibu sana mfuatiliaji wa G&T Online TV kuelekea game ya Young Africans dhidi ya Rivers United ambayo itapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa leo. Tuko na David Kampista ambaye atazungumza anaionaje game hiyo kuelekea Yanga dhidi ya Rivers United. Yeye yuko hapa atafanya uchambuzi yakinifu na atazungumza anaiona vipi hiyo game. Bro, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi, mambo yanasemaje?
Bana, mambo fresh.
Heri.
Heri kabisa.
Sawa Sheikh.
Burudani.
Sheikh, ni burudani.
Kabisa.
Sheikh, Jumapili tunaanza kushuhudia mechi ya marudiano kati ya Young Africans dhidi ya Rivers United. Kwako wewe kwanza nataka kusikia game hii tutaraji game itakuwa ya aina gani?
Itakuwa ni mechi nzuri sana kama ambavyo tumeshuhudia mechi ya mkondo wa kwanza, mechi ambayo Young Africans walipata ushindi wa bao 2-0. Ilikuwa ni wachache sana ambao walikuwa naamini kwa standards ambazo walishaziset Rivers kwenye michezo yao ya nyumbani, kwani msimu huu katika michezo takribani 6 waliocheza nyumbani walikuwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo walikuwa wameshinda michezo mitano, walitoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo hapakuwa pahala salama sana kwa timu pinzani yoyote, kwa sababu hata Wydad tunayozungumza kwenye michezo ya awali ya kufuzu kwenye hatua ya makundi klabu bingwa walifungwa pale bao 2-1. Kwa hiyo walienda kupindua nyumbani kwao bao 6, lakini mwisho wa siku status ya Rivers nyumbani kwao ilikuwa ni ngumu sana. Sasa kwa Young Africans wamefanya homework yao nzuri, wakaenda ku expose, kuonyesha kwamba Rivers wanafungika, wamewafunga bao 2-0, ni mtaji mkubwa sana kwa wananchi. Maana yake nini sasa baada ya ushindi wa 2-0, maana yake Young Africans wanahitaji sare ama ushindi, wanahitaji sare ama kufungwa isiwe tofauti ya bao moja. Yaani kama kufungwa ni 2-1, 3-2, 1-0, Yanga atakuwa ameshapata tiketi yake.
David, Yanga mechi ya kwanza msimu kimataifa dhidi ya TP Mazembe kuanzia kwenye hatua ya makundi unaona alipigwa, lakini Real Bamako, US Monastir pia. Tutegemee kwa percentage kubwa Yanga anaendeleza kufanya hiki ambacho tayari ameshaifanya nyuma, ataenda kufanya pia kwa Rivers United.
Sijakuelewa?
Mechi ambazo nyuma msimu huu za kuanzia hatua ya makundi. Mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe alipata ushindi. Amekuwa na mwendelezo huo mpaka mechi ya mwisho kwenye hatua ya makundi. Sasa hivi anaenda kucheza dhidi ya Rivers United. Tutegemee kile ambacho amekifanya huku nyuma anaenda kukifanya tena Jumapili.
Sasa unajua hii ni stage tofauti ya makundi, ina approach zake, lakini Yanga wamesha prove kwenye eneo la kwanza, kwa sababu tunazungumzia tayari wameanza safari ya robo finali.
Yeah. Na
Sasa ukiangalia tulikuwa tuna wasiwasi kwamba unajua unapocheza makundi ni tofauti na kucheza hatua za knockout stage ambayo ni mechi mbili zinakuwa zimeamua uende kwenye hatua inayofuata ama uage. Sasa kwa Yanga mwanzo tulikuwa tuna hofu hiyo kwa sababu Yanga tujaona asilimia kubwa, yani mara nyingi kwenye occasion kama hizi tuliokuwa tunawaona ambao tuliweza kuwafanyia tathmini ni Simba Sports Club, na wenyewe walikuwa wanakuja kugotea kwenye hatua ya robo finali ambako mpaka sasa hivi wapo. Kwa Yanga ilikuwa ni kitu kipya tunatarajia. Wameenda kutuprove kwamba they can manage kushinda michezo kama hii. Wamefanikiwa ugenini. So kwa hapa nyumbani nafikiri msimu huu hawajapoteza kwenye michuano ya CAF. Walitoka sare nafikiri ya dhidi ya Al Hilal ya Sudan wakati wanatafuta qualification ya kwenda kwenye hatua ya makundi, walifungwa ugenini wakatolewa. Wamecheza na Club Africain kwenye hatua ya kujitafuta kwenda hatua ya Confederation, hapa walitoka suluhu, kule wakashinda, sio?
yeah.
Baada ya hapo michezo yote ya makundi, Monastir kala 2, Mazembe kala 3 hapa, Bamako walikula goli 2 hapa. Kwa hiyo unaona Yanga wana trend nzuri ya kupata matokeo wakiwa nyumbani. Issue ni kwamba Rivers na yeye atakuja kwa sababu ni mechi ya kwao, kwao ni ya mwisho kwenye michuano hii. Lazima hii mechi itakuwa ni very crucial. To me naweza kusema kwamba Yanga wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa. Tuna mifano ya inayoishi.
Yeah, hapo hapo David, hapo hapo David. Mwalimu Nabi kwenye mechi ya ugenini wakati anaanza alianza na watu sita wenye asili ya ukabaji. Kutokana na hiyo ambayo unasema tahadhari, Rivers wataanza kujilipua moja kwa moja. Unadhani Mwalimu Nabi aingie kwa mfumo namna ambavyo alianza kule ugenini au anaweza akabadilika kidogo kuelekea mechi ya Jumapili?
Nafikiri aende na ile plani ya kwanza. Plani ya kwanza kwa sababu mwisho wa siku Yanga wanahitaji kuulinda ushindi wao kwanza.
Ya tayari una ushindi.
Yeah, wasijilipue sana kwa sababu wanao, yani Rivers wanahitaji mechi, watafungua kama walivyokuwa wanahitaji mechi ya kwanza. Na hii ndio advantage ya kuanzia away. Ukiwa nyumbani unaanza unatafuta matokeo pasipo kuangalia kwamba natakiwa kujilinda vipi. Kwa hiyo Yanga walikuwa na advantage hiyo, wale Rivers walikuwa wanafungua mechi, Nabi akaona kwamba hawa kwa sababu wanataka mechi washinde, na tunaona kuna space kwa sababu kuna nafasi ilitengenezwa, kukawa hakuna mmaliziaji mzuri ambaye ni Aziz Ki. Kwa alibidi abadili plan ili amtengenezee mazingira rafiki Mayele ambaye ni finisher mzuri, akiwa kwenye eneo lake zuri, akitengeneza nafasi nzuri, ikabidi aongeze wale mawinga ambao wangeenda kumtengenezea Mayele, na ikafanikiwa kufanyika hivyo. Kina Moloko aliingia, kina Kisinda, sio? Kwenye mechi hii pia Nafikiri Yanga hawahitaji sana kufunga mabao, yani kuhitaji sana mechi moja kwa moja. Wanahitaji kuwa na tahadhari na kuulinda ushindi wao kwanza. Kwa hiyo nafikiri akaenda na plan yake ya awali ya kujilinda zaidi, akabalance vizuri timu, nafikiri itawalipa zaidi, na kipindi cha pili anaweza kuifungua mechi, kwa sababu mwisho wa siku, yani hii mechi Yanga wanahitaji kuwa na tahadhari nyingi zaidi.
Tahadhari, kwa sababu tayari una ushindi.
Sidhani kama yani wenyewe tayari wana mtaji mkubwa, 2-0 sio ushindi mdogo. Ukitaka tamaa kubwa, mwisho wa siku watu wanafanya comebacks. Galaxy walifungwa 2-0 kule Botswana.
Botswana.
Walikuja hapa tena Simba akapata na bao la kuongoza. Bernard Morrison, kama unakumbuka. 3-0. Jamaa alifanya comeback. Kwa hiyo nafikiri ni kujua kwamba football ina mambo mengi sana. Wachezaji isiwakae kichwani kama wamesha qualify, wajione kwamba wamecheza dakika 45 sasa wana uongozi wa bao 2, wajilinde zaidi kuliko kujiachia na hatimaye kuriski matokeo ambayo wameyapata Nigeria.
Bwana David Kampista, mimi nikushukuru sana.
Salute.
Bwana, shukrani sana mfuatiliaji wa G&T Online TV. Nilikuwa na mchambuzi hapa David Kampista. Sisi tumemaliza, tunakusihi endelea kuifuatilia G&T Online TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru.